Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yetu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kutuhuisha na kututia nguvu na kutuimarisha na kututengeneza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu mwema, na ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo tena ambayo Baba imekupendeza tena tukaendelea kutafuta uso wako Mungu wa neema zote. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya kipekee mno ambayo Mungu wetu na Baba yetu unaendelea kuiachilia juu yetu. Turehemu tulivyosimama kinyume na mapenzi yako katika siku ya leo. Turehemu tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza kwenye maisha yetu, lakini ninaomba neema yako iwe pamoja nasi unapoenda kutufundisha neno lako. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki. Ninaendelea kukusihi jiandae, kesho tutaenda kutembea katika maombi maalum ya kufunga kwa masaa tu 12, kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Angalia siku yako ipi ni siku nzuri ambayo unaweza tukaungana pamoja katika kumtafuta Mungu katika siku hizi za weekend. Tafuta siku angalau moja au siku zote mbili au siku zote tatu, itakuwa ni jambo jema. Asubuhi nilizungumza na wewe moyo uliokata tamaa unafananeje, lakini ninataka nikuonyeshe moyo uliohuishwa, moyo uliofanywa upya, a renewed heart inavyofanana. Na kuna maeneo manne ningependa tu kuyasema. Eneo la kwanza, moyo uliofanywa upya huwa unafurahia tabia ya moyo wa Mungu kuelekea watu wake. Ninafahamu kwenye dunia hii kuna mambo mengi magumu yanaweza yakatutokea. Fikiri mtu ambaye amekuwa na maisha yake mazuri, anafanya kazi au biashara au anafuga au analima, anafanya mazingira yake vizuri tu, lakini ghafla mambo yakabadilika. Moyo uliofanywa upya huwa haulalamiki mabadiliko hayo, lakini unamfurahia Mungu kuelekea katika yale ambayo Mungu ameruhusu yatokee kwake. Mtunga Zaburi ya 27 mstari wa 13 anasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yaani mtunga Zaburi huyu anamwamini Mungu hata katika mambo magumu. Huyu alikuwa Daudi, anaimba wimbo wa ushindi katika Bwana, akimwamini Mungu atampa tu ushindi. Haijalishi inaonekana wakati huu uko katika hali ya kushindwa. Sijui kama kuna jambo gumu kama kumpoteza mtu uliyekuwa unampenda, kumpoteza mzazi au mtoto uliyekuwa unampenda au jamaa uliyekuwa unampenda. Ni jambo gumu sana, nafikiri sio jambo rahisi ambalo linabebeka. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, bado Mungu anabaki kuwa Mungu hata kwenye mazingira hayo magumu sana. Ruhusu moyo wako kufanywa upya, tabia ya moyo wako iweze kumwelekea Mungu, maana yeye ndiye Mungu ambaye huwa anaruhusu mambo yote yatokee kama apendavyo yeye. Biblia inasema Mungu ni Mungu ambaye anaketi mbinguni, lolote alitakalo huwa analitenda. Mtunga Zaburi ya 31 mstari wa 19 mpaka wa 24 ni Daudi mwenyewe anasema hivi: jinsi zilivyo nyingi fadhili zako Mungu, ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu, utawasitiri kutoka katika fitina za watu, katika maficho na kuwapo kwako. Utawaficha katika hema na ushindani wa ndimi. Bwana ahimidiwe, kwa maana amenitendea fadhili za ajabu nilipozongwa kama mji wenye boma. Nami nilisema kwa pupa yangu, nimekatiliwa mbali na macho yako, Lakini ulisikia sauti ya kilio changu wakati nilipokulilia. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, bali humlipiza mwenye kiburi ipasavyo. Na mstari wa mwisho anasema, iweni hodari na mpige moyo konde ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Mpendwa mwana wa Mungu, mara nyingi sisi wanadamu tunapokutana na mambo mabaya, mambo magumu, tunakuaga na pupa za kuzungumza maneno ambayo kwa kweli wakati mwingine huwa ni kufuru mbele za Mungu. Na Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Tunapozungumza kwa pupa tunakuwa kama wajinga. Hebu mambo mabaya yanapotukuta, ni vizuri tukawa watulivu, tukatulia mbele za Mungu, tukatulia, tukamngoja Bwana. Biblia inasema tuwe hodari, tupige moyo konde, sisi tunaomngoja Bwana. Mabaya kweli yanaweza katukuta, lakini Mungu hawezi akatukatilia mbali. Tunaweza tukawa na mawazo ya kipumbavu, tumeachwa na Mungu, Mungu hanipendi. Mara kadhaa nimesikia watu wakisema, mbona Mungu hanisikilizi? Mbona Mungu hanijibu? Mbona ni kana kwamba Mungu hanipendi? Sikiliza ndugu, Mungu hawezi akawa mpumbavu wa kiwango hivyo. Mungu anaupenda ulimwengu huu, na ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo aweze kufa pale msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Tabia ya pili ya moyo uliohuishwa, uliofanywa upya, unafurahia uhakika wa kupokea kila ambacho Mungu ameahidi, kana kwamba tayari amekwisha kupokea, kwa sababu mtu anaangalia vitu kwa imani. Mtu ambaye anamwamini Mungu na moyo wake umehuishwa huwa anapenda kuangalia vitu kwa imani. Biblia inasema kwamba tunaenenda kwa imani, si kwa kuona ndugu, si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani. Tunamwamini Mungu katika jambo lolote aliloahidi. Ameahidi nini katika maisha yetu? Kesho tunapoenda kumlingana Bwana katika maombi yetu ya kufunga, ni kukumbushe ni jambo gani unataka kwenda kumlilia Mungu. Maana ninaamini unayo mahitaji yako. Una jambo gani unataka kwenda kumlingana Bwana? Hebu angalia ahadi ya Mungu inasema nini. Mungu anasema nini kwenye ahadi yake? Mtumaini Mungu. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 21, neno la Mungu linasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa kiimani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alimtukuza Mungu huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ndiyo imani ambayo ninataka tukaendelee kumsihi Mungu hata kesho kwenye maombi yetu. Tusiache kumwambia Mungu atuongezee imani. Ibrahimu alipokuwa katika wakati wa uzee wake, Biblia inasema kwamba alikuwa na miaka takriban 100, hana mtoto wa kuzaa na mke wake wa ndoa Sara. Anasema hakusita katika imani. Alimwamini Mungu kwamba anaweza akafanya kile ambacho amekwisha kukiahidi. Anasema Mungu ayatajaye yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Mungu ayatajaye mambo ya uchumi wako kana kwamba yamekwisha kuwapo. Mungu atajaye habari ya ndoa yako kana kwamba yamekwisha kuwako. Mungu atajaye fadhili zake juu yako kana kwamba yamekwisha kuwako. Mungu atajaye mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. Yeye amekwisha kuyataja. Ni sisi kutembea katika kusudi la Mungu tukaweze kuyapokea hayo ambayo amekwisha kuyataja. Kuna mambo mengi kwenye Biblia Mungu alikwisha kuyataja. Ndiyo maana ni muhimu kuwa na ufahamu hayo mambo Mungu ameyatajaje na amesema nini. Sisi tunatembea katika hilo.
Tunamkumbusha tu Bwana, tunamwambia Mungu, umeahidi ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, utatusamehe. Basi Bwana ni rehemu, ninasikia kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi hii, ni rehemu Bwana. Mungu yuko tayari kukurehemu na kukusaidia. Tabia ya tatu, moyo uliohuishwa huwa hukataa kuangalia mazingira. Samueli ya kwanza sura ya 30 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mpendwa mwana wa Mungu, Daudi alifika katika maeneo ambayo yalikuwa ni magumu sana katika mazingira ya Siklagi. Daudi na watu wake walipokuwa wamefika katika mazingira yale, Waamaleki waliwapiga sana, waliwapiga sana na wakauchoma moto mji ule. Na Biblia inasema kwamba Daudi alipofikia ule mji, akakuta umechoma moto na watoto wao na wake zao, kwa sababu walikuwa wametoka. Daudi na watu wake, watu wa majeshi walikuwa wametoka wameenda kupigana, wakawaacha wake zao na watoto katika mji wa Siklagi. Wanarudi wanakuta Waamaleki wahuni wale wamewapiga na kuwachukua mateka wake zao na watoto wao. Biblia inasema wale watu wengine wanajeshi waliokuwa wameenda na Daudi kwenda kupambana wakamkasirikia Daudi. Akasema, namna gani hii? Namna gani hii? Umetusababisha wake zetu wamechukuliwa mateka, watoto wetu wamechukuliwa mateka, mifugo yetu imechukuliwa mateka. Biblia inasema wakataka kuchukua mawe wamtandike Daudi. Lakini neno la Mungu linasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akajitia nguvu, akajitia nguvu, akajitia imani katika Bwana Mungu wake. Na Mungu akamsaidia. Biblia inasema Daudi akamwambia Abiathari yule kuhani, akamwambia hebu twende tukamwombe Mungu. Twende tukamwombe Mungu, tukamuulize Bwana, hivi tukienda kuwafuatilia hawa watu tutashindwa kweli kuwapata? Biblia inasema walivyoenda kumwomba Mungu, akamuuliza Mungu, akamwambia nendeni mtawapata na mtawateka. Na kweli walivyoenda wakawateka wale watu, wakawarudisha watoto wao na wake zao na mifugo yao yote, na hakuna kilichopotea hata kimoja. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, jioni hii ya leo. Nisikilize vizuri. Mungu aliye hai anaenda kukurejeshea kila kitu ambacho adui alikuwa ameteka kwenye maisha yako. Ikiwa utakuwa tayari kumlingana Bwana kwa uaminifu na kumtumikia Mungu katika mwezi wa 5, Mungu anaenda kukurejeshea. Na unajua kwamba Mungu ni Mungu wa urejesho, huwa anarejesha mazingira yoyote. Na ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akarejeshe kila kitu ambacho adui alikuwa ameiba. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakuombea katika jina la Yesu neema ya kurejeshewa kila kitu ambacho adui amekuwa ameiba. Jitie nguvu katika Bwana na Mungu ataenda kufanya. Lakini jambo la nne, moyo uliohuishwa hupokea maumivu na kukatishwa tamaa kama kumbukumbu ya kumtumaini Mungu. Yakobo 5:11 neno la Mungu nasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Nisikie mpendwa, usimhukumu Mungu kwa sababu ya matokeo yako ya sasa. Angalia mwisho wako. Kama kweli umemtumaini Mungu, mwisho wako utakuwaje? Angalia mwisho wako, angalia mwisho wa Ayubu, angalia mwisho wa Ayubu alipovumilia katika Bwana. Biblia inasema kwamba Mungu alimrejeshea mara mbili ya vitu vyote alivyomiliki. Sikiliza mpendwa, tukimwamini Mungu mwisho wetu ni mzuri. Natamani kuomba na mtu ambaye alikuwa amekata tamaa kabisa ya kuomba, lakini akajikuta amerudi nyuma. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nilirudi nyuma na kukata tamaa. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, huisha moyo wangu kwa ajili ya maombi tena Bwana. Huisha moyo wangu Jehova, nihuishe kwa upya Bwana, niwe na ushirika nawe Mungu wangu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba unisaidie. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Mungu na Baba wa rehema zote, ninakushukuru. Niseme nini Baba?
Niseme nini Mungu? Nimesema yote uliyotaka niyaseme kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo. Lithibitishe Mungu neno lako hili. Lithibitishe kwa ishara. Lithibitishe kwa ishara juu ya mtoto wako huyu. Lithibitishe kwa nguvu yako juu ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba Roho wako amshukie mtoto wako huyu na kumhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huisha upya Bwana moyo huu ambao ulikuwa umejeruhiwa na kurejeshwa nyuma. Huisha Bwana kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu, kama uishivyo Bwana, ninaomba ukamuishe katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagilu 0758443873. Unaweza ukashare na mtu mwingine pia naye akabarikiwa kama na wewe umebarikiwa.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.